Na ndio maana unakuta wakimwalika hata endi. Unapokuwa mtu wa haki na ukweli, maadui zako ambao sio wa haki na ukweli lazima wakupake matope, wakuchafue ili jamii kuone we haufai, iwaonekane wao ndio wanafaa. Gaddafi alikuwa kila mwisho wa mwezi, hata kama una kazi, unawekewa pesa kwenye akaunti yako. Libya ni jangwa, kulikuwa hakuna samaki. Akaongea na Museveni, ndege zikasomba udongo, zikawa zinapeleka Libya kujenga mabwawa ya kufuga samaki ili wananchi wake wapate nini? Samaki. Huyo ni dikteta. Ndio maana hata Papa Francis alienda Kongo akawaambia nchi za magharibi, toeni mikono yenu Kongo, iacheni Kongo yenyewe. Nyinyi ndio mmeweka mikono nyinyi nchi za magharibi, Ulaya na Marekani pale Kongo kwa nini ya dhahabu.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au bana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania nimefika mjengoni kwa Konki Master na hapa ni Bahari Beach kabisa mtazamaji, kama mnavyoona mazingira ndiko sehemu ambako anaishi Konki Master, mwanamuziki ambaye alifanya mambo makubwa kwelikweli kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na kuna baadhi ya wasanii ambao kwa sasa wanafanya vizuri walipita kwenye mikono ya Konki Master kiushauri, kwamba wadogo zangu piteni humu ili mtimize ndoto zenu kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa leo nimefika hapa tuzungumze kuhusu mapito ambayo anapitia rais wa Burkina Faso Ibrahim Traoré. Nadhani wengi mnaona namna anavyopitia vikwazo vya hapa na pale na mataifa makubwa huko duniani. Na wengine wanasema kwamba rais wa Burkina Faso anatumia vibaya dhahabu ya Burkina Faso. Kwa hiyo vikwazo ni vingi, changamoto ni nyingi, na juzi mliona jaribio la kupinduliwa, lakini pia mambo ya kunusurika kupewa sumu, mambo yakawa ni mengi kwelikweli. Sasa Dudubaya kwa sababu anajua historia, yani Konki Master, kaona bwana PTV leo njoo tuzungumze kuhusu kinachoendelea Burkina Faso na rais wetu Ibrahim Traoré. Kwa hiyo mtazamaji, twende moja kwa moja umsikie Dudubaya anachozungumza ndani ya PTV Tanzania. Asante sana. Huyu hapa Konki Master, karibu umsikilize.
Unapokuwa mtu wa haki na ukweli, maadui zako ambao sio wa haki na ukweli lazima wakupake matope, wakuchafue ili jamii kuone we haufai, iwaonekane wao ndio wanafaa. Lakini siku zote haki na ukweli haujai kushindwa. Uongo na unafiki siku zote ni failure. Ushanielewa vizuri? Gaddafi alisingiziwa ni dikteta. Yako wapi leo? Libya hao hapo wanahangaika. Taifa la Libya, Gaddafi alikuwa kila mwisho wa mwezi, hata kama una kazi, unawekewa pesa kwenye akaunti yako. Na pesa aliyokuwa anawekea Gaddafi raia wake wa Libya ni mara mbili ya wazungu wanavyowawekea raia wao mwisho wa mwezi. Sababu Ulaya, Marekani, hata kama una kazi kuna hela unawekewa, hata kama una kazi kuna hela unawekewa mwisho wa mwezi kama ni raia. Lakini pesa wanaowapa wao raia wao Marekani na Ulaya, Gaddafi alikuwa anawapa wananchi wake mara mbili. Kama unagawa 100,000, Gaddafi alikuwa anatoa 200,000 mfano. Sasa ni dikteta huyo. Unaoa, mnagawa gari na nyumba bure, shule bure, mtoto akizaliwa hospitali jina nani, anafunguliwa, anawekewa pesa, mafuta ya taa bure. Huyo ni dikteta. Libya ni jangwa, kulikuwa hakuna samaki. Akaongea na Museveni, ndege zikasomba udongo, zikawa zinapeleka Libya kujenga mabwawa ya kufuga samaki ili wananchi wake wapate nini? Samaki. Huyo ni dikteta. Lakini angalia maadui zake, kwa sababu walikuwa wanataka mafuta awakabidhi wachimbe wanavyotaka. Gaddafi aliwaambia haya mafuta nitayachimba mwenyewe, mtayanunua yakiwa tayari kwenye yako packaged, yani kama kwenye mapipa mtanunua, yani yako tayari. Gaddafi alikataa, ndio maana wakamchukia yeye, lete hela, mafuta haya hapo, mapipa haya hapo, yako tayari.
Hiyo ilikuwa ni misimamo ya Gaddafi Muammar.
Yes, na Gaddafi alitaka Afrika iwe moja, ndio maana wakaanzisha benki ya Afrika.
Na Gaddafi alitoa 60% ya pesa katika mtaji kuanzisha hiyo benki. Nchi zote zingine Afrika zitoe 40%.
Jamani,
Angalia, angalia, kwa sababu alikuwa anaona kwa nini tuwe tunaweka pesa Uswizi zinaonufaisha, kwa nini Afrika siwe na benki yetu? Ndio Bank of Africa. Nafikiri unaionaga hata posta wapi, Bank of Africa. Shanaelewa lengo lake kwamba pesa zetu tuwe tunaweka kwenye benki yetu, Bank of Africa, ijizungushe hapa hapa, tukopeshane hapa hapa. Wazungu akaona huyu anataka kukata mirija huyu, na sisi tunategemea Afrika, na huyo anawapa ujanja wa Afrika. Ndo wakaanza. Gaddafi walimuinda miaka 41.
Jamani, sikilizeni vizuri historia hiyo. Ehe.
Gaddafi wazungu kwa maana ya Uingereza, Ulaya huko mpaka Marekani, miaka 41 sio kidogo, ni umri wa mtu mzima, miaka 41. Shambulio ambao nakumbuka, sikumbuki ni mwaka gani, mwezi gani, tarehe gani, watu wakiingua Google wanakumbuka, kuna kombora moja ishawahi kupigwa Tripoli kumlenga Gaddafi, lakini likaua mjukuu wake kabla ya hii vita.
Kombola, kombola, kombola
Yes, kapiga jengo wakijua Gaddafi yuko ndani, kumbe hayupo, wakaua mjukuu. Miaka ikaenda ikaenda mpaka wamekuja akina George Bush, wamekuja akina nani, kina Obama, ndio pale kikanuka. Waziri wa mambo ya nje ndo akamsaliti Gaddafi. Sababu Gaddafi alimtuma nenda Uingereza kanunue silaha hizi na hizi na hizi. Leo jamaa limerubuniwa kule, likabaki kule, zile zile silaha ndo zikapitia Benghazi zikaanza kumpiga Gaddafi. Ushanielewa? Ndio mpaka Gaddafi akakimbia Tripoli, akakimbilia kwao Sirte. Ndio kwao, mkoa kwao. Ndio mpaka anakufa alifia kwao. Na akamwambia wanajeshi wake, anayetaka kubaki na mimi abaki, ila mimi sikimbii, nafia hapa. Na rais wa South Africa Jacob Zuma alishamfuata Tripoli na ndege mara hizi, ingia kwenye ndege tutakupa hifadhi wapi? South Africa. Akamwambia Jacob Zuma, wewe ondoka na ndege yako, siwezi kukimbia hapa, nitafia hapa. Kwa hiyo tayari Gaddafi alikuwa tayari kufia Libya, na ndio maana hata wakati vita imezika sasa akamwambia wanajeshi, njoni, anayetaka kubaki na mimi abaki, anayetaka kukimbia afanye nini?
Kimbie.
Aondoke. Kwa hiyo akamkuta Gaddafi amekaa tu na bastola yake pale, ni uweni basi. Yalivyo majinga yale Malibia, akamkamata pale, akamnyanyasa, akafanya anachojua. Wazungu wanachekelea alivyo mapumbavu, kumbe anachuma laana. Wazungu akawaambia, huyu msimzike, si Muislamu, msimzike sasa hivi, muacheni mpaka anuke. Na kweli akamweka kwenye lile jengo akiwa na mtoto wake ule wa kiume alifariki, kwa sababu aliislamu yeye alichoropoka. Baadaye ndio akaja kukamatwa, mpaka sasa hivi yuko hai Alislam. Chana aliuawa ule mwingine, wakalaza pale kwenye sakafu mpaka Gaddafi akaanza kunuka. Kama unakumbuka, walikuwa wanazunguka kumwaga Gaddafi wa Libya wameshika pua hivi, huku anachekelea, yani kama mzoga, yani hayakumbuki wema aliyowafanyia, yanashika pua hivi anachekelea. Sio kwamba alikuwa analia, yani alikuwa anazunguka kama kushuhudia kwamba ni kweli ameuawa. Na hapo Gaddafi ananuka, kawekwa muda mrefu kwa amri ya wazungu kwamba huyu ni Muislamu, si Muislamu anatakiwa azikwe mapema, mwacheni mpaka anuke. Yakatimiza yalivyo majinga, wazungu wamekaa pembeni na wakaambia huyo mkimzika kaburi lake lisijulikane mpaka leo, kwa sababu wazungu walijifunza kitu kimoja: Gaddafi akizikwa kaburi lake ikajulikana, Walibya watakuwa wanaenda kulia pale kila siku kama anavyofanya kwa Saddam Hussein Iraki.
Na Gaddafi
Na ndio maana walijifunza kwa Saddam Hussein baada ya kumuua. Lile kaburi la Saddam Hussein mpaka leo wa Iraki waga wanaenda pale wanalia, sababu Iraki wanakumbuka ilikuwa na amani, sasa hivi ni vita, ni mabomu kila kukicha, wanaendaga kulia.
wanakumbuka mema.
Walikuwa kumbe hawa jamaa mwamba tukiwaua wakizikwa kaburi lao likiwa sehemu ndo wanatukuzwa. Ndio maana Obama nani Osama bin Laden walivyomkamata wakamtupilia baharini, hakuna kaburi la Osama bin Laden. Ikaja the same kwa Gaddafi, hakuna kaburi lake mpaka leo. Umeelewa sasa hiyo politics ilivyo? Yes. Nafikiri Mwenyezi Mungu ana mission kwamba tumemtoa Magufuli lakini namleta Ibrahim Traoré, atawaleta na wengine na wengine. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu mission yake inaendaga taratibu. Inaendaga taratibu hatua kwa kwamba mlimuondoa Gaddafi, alikuwa na vision hii kwa ajili ya Afrika. Nyinyi mkammaliza kwa sababu mnataka kuinyonya Afrika kama inavyonyonywa Kongo. Ushanielewa? Ndio maana hata Papa Francis alienda Kongo akawaambia nchi za magharibi, toeni mikono yenu Kongo.
Iacheni Kongo yenyewe. Nyinyi ndio mmeweka mikono nyinyi nchi za magharibi, Ulaya na Marekani pale Kongo kwa nini ya dhahabu. Mnawapiganisha wao kwa wao. Ili yes, Papa Francis alivyoendaga pale.
Papa huyo.
Si unakumbuka alienda 2023, alienda Kongo. Ushanaelewa? So mmemua Gaddafi, mliwaua na wengine na wengine. Mwisho wa siku victory kwa maana ya ushindi, Afrika itakuja kusimama yenyewe. Na kizazi ambacho kipo sasa hivi Afrika sio mandindini kama zamani. Watu sasa hivi wanauelewa, watu sasa hivi wanajua. Ushanaelewa kwamba kumbe Ulaya, Marekani kila walichonacho wametoa kwetu. Kwa kama unakuwa na watoto wanatambua kwamba kumbe yule jirani lile gorofa kajenga, sisi tunakaa nyumba ya udongo, kumbe kile kitu katoa hapa kwetu. Wale watoto watakubali?
Hapana.
Watakubali. Lakini mwanzo alikuwa anajua sisi tunaishi nyumba ya udongo, lakini ule jirani yetu ana gorofa, ana umeme, ana kila kitu, ana magari, lakini kumbe alichukua shamba la babu na bibi yetu ndo aka
Kajenga magorofa.
magorofa hayo. Kwa hiyo wakati anadhulumu hivyo, wao walikuwa madogo, lakini sasa wamekuwa wanajua kumbe yule utajiri wake wote aliwadhulumu babu na bibi. Kwa hiyo hawezi kuwa wajinga, watapigana, watapambana. So Afrika inaelekea huko. Shanaelewa vizuri. Hawa mabwanyenye marais ambayo hayana utu na Afrika, yanauza nchi, yanakabidhi kwa wazungu, yataisha. Na hata walichojilimbikizia ipo siku watakikimbia. Afrika ikija kucharuka. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo namwombea tu kwa Mwenyezi Mungu Ibrahim Traoré. Kwenye maombi yangu nimeshamkabidhi, kwa sababu mimi kuna watu ambao nikisali wanaombea na yeye yumo, na wanajeshi wa Burkina Faso. Nimefurahi hata yule jamaa nijifanya ni waziri Ufaransa, walimdanganya Ibrahimu amefariki, likatimba pale kuseni mikataba ameshalikamata, alijulikana hata wameliweka wapi. Waendelee hivyo hivyo kucheza nao vizuri.
Okay. Kwa hizi changamoto ama mapito anayopitia Ibrahim, unadhani anaathirika kiasi gani?
Anajua toka, kwa sababu yeye alikuwa yuko jeshini, lakini aliona huyu rais anauza nchi, wa Burkina Faso wanateseka, hakuna kinachoendelea, kila kitu kinapelekwa kwa wazungu. Yeye ndo akaamua kuchukua nini madaraka. Hiyo ni the same kama ilivyokuwa Libya. Alikuwepo rais wa Libya anatokea Benghazi. Gaddafi yeye akiwa mdogo alikuwa anasoma Uingereza mafunzo ya kijeshi. Yule nani rais wa Libya ndo naye alikuwa karibu na wazungu kutoa kila kitu. Gaddafi alipotoka jeshini akiwa mdogo Uingereza, ndo akaja akampindua, akachukua yale madaraka, ndo akaanza kuijenga Libya uliyokuwa unaiona. Wananchi wanaishi maisha bora. Sababu naye aliona huyu rais anatuzingua, kila kitu anakigawa, wananchi ni jangwa, hawana hata samaki, hawasomi nini, kila kitu, wakati tuna utajiri wa mafuta. Yeye ndo akaingia ikulu kwa kumpindua.
Gaddafi
Yes, ndo akaiongoza mpaka amekuja kuuliwa na wazungu baada ya miaka 41 wanamtafuta. Ndo Libya ile pale ilikuwa tajiri na ndo ilikuwa taifa lidaiwi hata shilingi 10 duniani. Sasa hivi Libya inadaiwa karibu mpaka wanamua Gaddafi. BBC walitangaza Libya inadaiwa trilioni 3. Trilioni sio milioni.
miaka hiyo
Baada ya kumua Gaddafi, yani ile vita iligharimu trilioni 3, maana hiyo ni deni. Kwa hiyo wao wazungu walivyokuwa wanawapa silaha, hilo ndio deni. Kwa maana yake wanataka mafuta kwa lile deni. Kwa hata rais sasa hivi akiingia madarakani Libya, inabidi ile mikataba aliyosaini ule mpumbavu kule, na yeye alikuja akafa na corona, alifia na corona Misri. Deli jinga lilikuja kufa na corona Misri. Ndio lilokubaliana wazungu kumpindua Gaddafi, ambaye ndo alimtuma kununua silaha. Lilikufa na corona Misri. Ushanaelewa? Sasa hivi ndio maana Libya haikaliki. So Libya ambayo sisi tunavyozungumza inadaiwa trilioni 3 baada ya ile vita. Wakati ilikuwa haidaiwi hata shilingi 10. Kwa hiyo ni Afrika tunavyoenda, tuendelee kujua kwamba utajiri wetu ni mkubwa, na bila utajiri wetu wazungu hawasurvive hapa duniani. Wana maviwanda, umeme bora walionao, wanatoa nishati hapa, gesi wanatoa huku, kila kitu. Ushanaelewa? Wao wana mabarafu tu kule.
mbele huko.
Yes. Na ndio maana hata rais wa Urusi walivyomletea nani ujinga ujinga, kaambia na gesi na kata bomba la gesi haiji Ulaya. Sasa hivi gesi sio wananunua India, Si wananunua wapi? Lakini yeye kawanyima gesi.
Kata bomba.
Kata bomba hapa, si wapi gesi.
Taki masiara.
Sitaki masiala mimi. Ndio maana wanahaha. Sababu Ulaya huwezi kuishi bila gesi, huwezi kuishi bila hita. Hata nguo Ulaya haianikwi nje. Nguo kifuna anika ndani kwenye hita. Kila kitu ni ndani. Ushanielewa vizuri? Ulaya huwezi ukakaa sebleni bila lile jiko la kuchochea kuni lile. Ulaya huwezi kuishi bila kuni. Yale magogo vipisi hivi. Ndio maana wanalima miti. Kwa sio, unaelewa? Weshaenda Arusha, hizo nyumba za Arusha kwa hivyo. Sebleni si kuna sehemu ya moto hivi. Uonagi kuna sehemu inajengwa hata Dodoma ni joto, sidhani Dodoma, Mbeya.
Hata Dodoma hivi. Dodoma vijijini kuna sehemu, yani kuna Dodoma vijijini kuna zile nyumba, kuna sebule mna koki moto kabisa, kuni
Yes, ndio hiyo sasa nazungumzia hiyo sasa. Mbeya zipo sana hizo nyumba na Iringa.
na Rayvanny huko.
Kwa hiyo unaweka zile kuni pale, kila kitu mnafanya sebleni, ile ndo inaleta joto kwa sababu nje kuna ukungu na baridi. Kwa hiyo na Ulaya hakuna nyumba haina hiyo sehemu. Na ni lazima ununue hizo kuni, vinakatwa vipisi hivi. Kwa hiyo unanunua unaweka pale. Kwa hiyo unakuwa unachochea. You can't survive bila hiyo heater.
Kwa hiyo rais wa Burkina Faso unamfananisha na rais wa Libya ambaye alifariki, Gaddafi.
Gaddafi pamoja na Rais Magufuli, hayati Magufuli. Yes, hawa ni mapacha watatu kwa Afrika. Acha Afrika ya wakombozi wa kina Nyerere, kina Mandela, kina Kwame Nkrumah wa Ghana, kina Chissano Msumbiji, kina Kenneth Kaunda Zambia, hao masimba wa Afrika wakati wa ukombozi, kina Karume wakati wa ukombozi. Sasa hii new generation, kina Gaddafi, kina Magufuli, ndio akina Ibrahim Traoré na wengine watakuja, hata kama akimuua Ibrahim Traoré, lakini watakuja, sababu mtu akifanya kitu mpaka anauawa, kuna spirit, kuna watu inawaingia. Kwa hiyo wako tayari kupigana, sababu kwamba mmemuua huyo, lakini ile spirit yake imewavaa watu. Kwa hiyo wako tayari kwa ajili ya kupigana, kwa ajili ya kurevenge. Yeah.
Shukrani sana Konki Master.
Ubarikiwe sana, karibu sana Mambas 24. Ndio kisima cha madini. Hekima na busara ziko hapa.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.